Serikali imeongeza bajeti ya TARURA mkoani Kigoma kutokea bilioni 1.2 hadi bilioni 14 kwa mwaka. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezungumza hayo mkoani Kigoma katika kikao na Sekretarieti ya mkoa kujadili masuala ya afya, elimu na ukusanyaji wa mapato pamoja na ujenzi wa barabara vijijini na mijini.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametambua changamoto ya miundombinu ya barabara hususani kwa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo katika ndio maana unaweza kukaa nimemnyanyua TARURA, anasema mwaka huu ambao amemaliza tarehe 30 2021 alikuwa na fedha ya maendeleo bilioni 1.2. Salamu za Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba anakwenda kutatua kero za miundombinu ya barabara kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma hususani wa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo bajeti ya maendeleo ya mkoa wa Kigoma ya TARURA imepanda kutoka bilioni 1.2 kwa ajili ya barabara, haitapungua bilioni 8 kwa mwaka. Na hapa bado napiga mahesabu yangu kwamba kila jimbo lilipewa milioni 500. Kwa hiyo tumeongeza milioni 500 tena kwa kila jimbo. Kwa kila jimbo la Kigoma lina bilioni 1 kwa ajili ya kujenga barabara. Wanaweza wakaamua wakajenga lami au wakapandisha hadhi barabara ya udongo kuipeleka kuwa ya changarawe. Lakini nataka kuwaonyesha wana Kigoma kazi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuifanya. Mkoa mzima ulikuwa unapata bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tunaenda kupata mwaka mmoja tu bilioni 14. Samia Suluhu Hassan oye! Na maelekezo yangu kwa TARURA ni kufanya kazi kwa karibu kwa kushirikiana na madiwani. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nitaomba sana mtusaidie. Wakurugenzi wanapata shida wanapoenda kwenye baraza la madiwani. Nimejaribu kama madiwani wenzangu kuwashirikisha, lakini sasa unakuta kuna halmashauri sizitaji, ile milioni 500 badala ya kuipeleka kwenye sehemu ambayo tutaona kazi iliyofanyika, eti inaenda kwenye kata zote 18. Inaenda kufanya kitu gani? Kwa nitawaomba sana, najua ndio madiwani ndio wanafanya maamuzi, lakini na nyie mnapoona wanazidiwa wataalamu, msaidie katika kuhakikisha tunafanya maamuzi, kwa sababu ile ya kugawana kidogo kidogo hatutaiona impact. Kwa ni bora ukipata milioni yako 500 ukatengeneze kilomita 50, unazipandisha hadhi kuzitoa kwenye udongo kuzipeleka kwenye changarawe, kwa sababu kwa mujibu wa TARURA kilomita 1 ya changarawe ni kama milioni 50 pamoja na mifereji, si ndio TARURA? Yes. Kwa hiyo jamani, mmeona kazi ya Samia kwamba angalau tuna uhakika wa barabara. Yaani naomba tu wakuu wa wilaya mfikirie, mkakae na mabaraza ya madiwani, wafikirie barabara yenye kilomita 50. Tukatandike kutoka kwenye udongo tunaipeleka kwenye changarawe. Alafu kale ka milioni 500 yako, kwa sababu nimeangalia lami, nimeona kwa mfano mwenye lami ni Kigoma tu MC. Why don't you use that money kuweka lami kilomita 1? Kwa sababu lami pia ndio inafanya kunakuwa na maendeleo. Ndio watu wanajenga majengo mazuri, lakini pia unaona vibiashara vidogo navyo vinaanzishwa. Maelekezo yangu, zile za nyongeza, sawa, ambazo tumeziongeza juzi, nataka ziende kwenye udongo kupeleka changarawe au madaraja. Lami tutaendelea kutafuta, maana lile pia mama anasema anataka kwenda kuwasaidia hawa wa vijijini. Sasa tusiye tukajiwekea sisi lami mjini alafu tukaacha wale wanaotoka vijijini ambao ndio wanaleta mazao, ndio wanaleta biashara wakapata shida. Kwa hayo ndio maelekezo ambayo kama mmenisikia jana niliyatoa. Hizi za nyongeza tunataka zikapandishe hadhi barabara za udongo kwenda changarawe.
Nikiripoti kutokea Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.